Limesizi haifanyi kazi, nafanya chochote alafu siwazi, yani tibwiri tibwiri mcharuko visanga majanga mama e. Abetwiro kinachofanyika kieleweki.
Ehe, aya nisubiri hapo hapo.
Chogo, chogo jamani, chogo hadi huku. Kasharibu. Disco kaingia Masai.
Ehe, safari ya wapi?
Kumbe betri wrong. Kumbe betri wrong. Oh, huku kwetu
Unajua mke wangu, kama kiongozi bora wa mwaka, kuna mwananchi wangu amepata matatizo. Kwa hiyo hapa nipo naenda kumsindikiza kumtafuta mhalifu.
Huu ndio matatizo.
Ndio ana matatizo. Ameibiwa. Unajua mtaa umechafuka sana mke wangu. Ndio mimi nakwambia sasa hivi inabidi natoka usiku na kulinda na wale sungusungu kwa sababu mtaa umeharibika.
Hivi, geuka.
Nini?
Geuka.
Geuka tu Kaziro, hamna shida.
Ha, jamani. Kwa ninavyokujua kweli. Sasa nisikilize. Kesi kama umeshindwa kuiamua ofisini kwako, hapa uendi kuamua kesi. Tuondoke nyumbani.
Mke wangu, unajua unaingilia majukumu ya serikali. Huyu ana matatizo, nampeleka sehemu ambapo mwizi yupo aweze kupata vitu vyake. Unaniambia nirudi nyumbani, na urudi nyumbani wakati nataka nimsaidie na huu muda wa kazi. Acha nifanye kazi bwana.
Sasa mjumbe, kwa hali kama hii, huyo mhalifu mwenyewe tutampata kweli?
We koma we. Wewe unajua kama mwanaume wa mtu, nisikize nikwambie. Huyu ni kiongozi pia ni mwanaume wa mtu. Hapa sasa hivi upo katika madaraka yangu, si umenielewa? Na kuona unatembea unaonyesha mchanganyiko tu, unakaa mbele unaonyesha mvurugano. Kwa nini? Nisikize nikwambie, usijifanye kichaa. Wewe huwezi kuamua kesi yoyote kwa sababu wewe sio usalama wa taifa. Kesi ninachojua mimi iamue ofisini. Chukua karatasi andika, mpe aende polisi. We mgamba au polisi, nisikize nikwambie. Twende nyumbani, kama kesi mwachie rafiki yako aende akaamue.
Mimi naenda kutekeleza shemeji. Mitano tena Kaziro.
Kiroba. Kiroba unanikataa Kiroba.
Nisikilize, chukua mhalifu nendeni. Wewe tondoka.
Yeah.
Kwa Kiroba ndo unaondoka.
Twende bana nini?
Betri low, maisha yananchanganya, mapenzi yananchanganya, hela inanchanganya, nahisi tukufa kufa.
Abiria wangu vipi?
Eti mwenye langu mimi langu. Kilichokufanya ondoke na langu ni nini?
Kiduchu, nisamehe kwanza kwa hilo. Nilishindwa kukutafuta kwa sababu moja, yaani baada ya kutoka pale. He, sinatembea kidogo tu pale nikafika lichombo langu likadondosha pocket. Ikabidi niende kwa fundi. Kwa hiyo hela yako ile nikawa nimeitumia kidogo.
Yaani kama ndio hivyo, siku nyingine nitakuwa sikuchukui kwenye safari zangu. Na kutafutia madili unakuja unayaharibu, unamaanisha nini? Au niondoke na simu yako hii?
Mbona unafika mbali sasa na wewe? Yaani kielfu 15 chako ndo unataka uchukue tambo langu? Wewe vipi? Wewe ni abiria wangu wa kudumu. Yaani ni mteja wangu na yeye kuamini. Sasa siwezi kujiharibia CV kwa kishilingi 15,000 tu. Mimi nitakupa hela yako. Si unajua leo nakimbiza kimbiza, nikikimbiza vichwa vitatu tu. Leo jioni nakuletea hela yako, nitakupitishia sawa kiduchu?
Nimeshakwambia nataka hela yangu. Unadhani hela nimeipata kirahisi? Eh? Naomba hela yangu.
Ni kweli nisamee basi, leo sijapiga, sijapepa hata abiria hata mmoja, kijiwe cha moto leo.
Lione vipi?
Kumbe betri wrong. Kumbe betri wrong. Oh, huku kwetu mtaani.
Mhudumu. Wewe mhudumu, mbona unakaa mbali na mteja? Unaanzaje kukaa mbali na mteja? Au kwa kuwa unanidharau mimi hapa niko peke yangu? Eh? Anyway, tuache hayo. Fanya hivi, ongeza bia.
Hela iko wapi?
Hela kitu gani? Wewe wacha kupenda sapampa. Wewe unachotakiwa kufanya wewe tu ulete bia, mimi niendelee kula vyuma.
Wewe unajua kabisa, wewe ndio mteja wa kwanza. Sijaingiza hata shilingi 10. Unataka tena kukopesha. Najua wewe ni mzee wa kukopa. Na kudai hela kibao, hujalipa mpaka sasa hivi. Unataka tena kukopesha bei nyingine.
Mimi ndo mteja wako, tena mimi ndo mteja mwaminifu tangu mwanzo mpaka muda huu. Kwenye ufunguzi mimi nipo mpaka sasa hivi, mimi na wewe ile ile. Leo hii kuniongeza bia tu unaona tabu kweli mhudumu?
Kalete hela ndio nitakuongeza bia. La sivyo sitoi bia.
Sawa, hiyo hela inatafutwa. Selina, tafadhali hebu mimi nifikirie kwa undani wangu. Unajua mimi siwezi kunywa bia kadhaa hizi afu mimi nataka nilewe, niwe tila lila. Niongeze bia Selina, usifanye hivyo. Kwa mfano mimi nikisema niende huko nikatafute hela, hata nikipata nusu unaweza ukaniongeza bia mimi ninywe?
Nitakufikiria. Kalete kwanza hela niione, afu nitajua kama nakupa au sikupi.
Sawa, nitatafuta pesa kidogo, hiyo nusu nakupa kwa ajili ya bia na nyingine unizingatie mazingira, kwa sababu kama unavyojua mtu ukinywa pombe zinashuka sehemu fulani, wewe unatambua hiyo.
Nimekwambia kalete hela niione. Unaongea maneno mengi, pesa huna. Kalete hela niione kwanza, nitakupa au sikupi, nitajua mimi.
Sawa, ila mazingira kitu muhimu.
Wewe una hela bwana, nenda huko.
Sawa, mimi naenda, ila sio kama hivyo ulivyonifanyia Selina. Ulonifanyia wewe ni unoko. Mimi naenda bwana.
Hakuna wafadhali, so mkubwa so mtoto wote betriro. Usiombe ukaingia kingi bwana we, wakakuraghai mwisho wa siku upotee. Matukio kila kukicha, kila siku linazuka jipya. Huyo bosi mwingine anajita afisa. Betriro, Betriro, wameupa jina mta unaitwa Betriro. Betriro, Betriro, wameubatiza mta unaitwa.
Nimekwambia simama Kiroba. Ah, unajifanya kukimbia eh?
Amenikosa Kaziro. Yeye ananiona mimi kama ni mshamba. Anajua mimi anaweza kunikamata hivi hivi kijinga kijinga Kaziro, yani kama sina akili.
Mbio za sakafuni uishia ukingoni. Kwa akili yako ulihisi kwamba utakimbia utaniacha, si ndio?
Amna nu Kaziro, onteishure, uniachie nu watu wataniona mke wangu. Kwa nini unanikaba hivi? Tunakimbizana kama kuku mtaani.
Kwa hiyo ulihisi kwamba sitokukamata eh? Kwa hiyo Kiroba unasubutu kunitoroka nyumbani na kati nilikwambia ubaki nyumbani eh? Hivi nataka kujua, na nilikwambia huwezi kutoka nyumbani mpaka nijue yule mwanamke uliyekuwa unaingia naye guest ni nani. Kwa hiyo umebadilisha nguo, umependeza mwenyewe, unarudi tena kwa malaya wako, si ndio?
Amna nu Kaziro, mimi najaribu kuelekeza lakini mke wangu, nimekuambia ukweli. Nakugambira mazima, nakugambira kabisa kwamba yule mtu umenikuta pale, mimi sio mtu wangu. Umeelewa? Nimepewa majukumu tu nikawa natekeleza majukumu na pasari. Wakati tunatembea kwenda kumsaidia yule raia, akapata emergency call. Kwa hiyo pale nilikuwa nampeleka yule dada tuende kuangalia pale kwenye roji ambapo anakaa Chuga, kwa sababu Chuga ndo aliyemuibia, ndio mshuma.
Yaani
Lakini wewe unanikamata pale. Sio kwamba mimi nilikuwa nataka kuingia naye mre guest, tulikuwa namtafuta mshuma ni nani, ni Chuga.
guest. Kwa hiyo yani pale ningechelewa kidogo tu, yule binti ungemlamba.
Mimi nimekuelekeza yule mwanamke sio wa kwangu. Ni pasari alinipa majukumu na sasa hivi ukizingatia mimi nataka nigombee niwe mwenyekiti wa hapa Betri Row. Kwa hiyo nikikaa mimi mwenyekiti na pasari mjumbe tunaendesha hii nchi vizuri. Sasa wewe unaponikaba kaba hivi raia wakipita hapo wakaniona watanipa kura kweli? Na pale nilikuwa natoa msaada ili ni yule ni mwananchi anisaidie na mimi kesho na kesho kutwa anipe kura yake.
Mwenyekiti gani? Kwa ruhusa ya nani? Na kwa nini? Yaani mwenyekiti unanyoa hivi, yani kiroba hivi, kiduku, mwenyekiti wa wapi? Mwenyekiti gani ushawahi kumuona amenyoa kiduku kama wewe?
Wewe nivalishe haraka haraka watu wataniona nukaziru. Mbeja kumbona abantu mbeja kunyime kura. Unipatie hiyo kofia nukaziru.
Kiroba usinichanganye. Kiroba usinichanganye. Sasa nisikilize kwa umakini. Mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani. Tunaenda kutulia nyumbani. Hamna kutoka popote. Na leo ulipo nipo. Kwisha. Nyumbani.
Onganyire mkazi wange.
Huku kwetu mtaani.
Oh, akili imesizi haifanyi kazi, nafanya chochote alafu siwazi, yani tibiri tibiri mcharuko
Safari ya wapi? Hey, humu ndani mimi hela yangu sioni. Nimetafuta tafuta naye sioni hela yangu. Na humu ndani tunaishi mimi na wewe. Hamna mwingine ambaye atakayechukua. Miguu bete bete hiyo, naomba hela yangu kama umechukua.
Kwa hiyo siku hizi mke wangu wewe umeshaanza kuniona mimi mwizi. Kwa hiyo tunavunjiana heshima, si ndio?
Yaani mimi sijakukataza usiende, uende, ulale, ufanyaje utajua mwenyewe. Mimi nataka hela yangu tu, maana humu ndani hamna hela sioni. Na hiyo hela humu ndani ilikuwa toka asubuhi, lakini ulivyofika wewe tu hela sioni. Nani atachukua? Naomba nikusearch.
Sasa ndio nini kusachiana bwana?
Toka hapa.
Ina maana mimi wewe uniamini au vipi?
Kwenda bwana, mimi najuta kabisa.
Sasa wewe bwana uvunjiana.
Mwangalie kwanza. Hebu hela ulivyoibana kama yako. Hivi wewe unajua mimi ninavyopambana kwenye vikoba huko? Yaani hata huruma na mimi una. Yaani kazi yako utoke hapo uibe hela, uende kwa baa ukanywe, ushikane shikane na videmu huko. Yaani siku kwanza nikikukamata na hicho kidemu, nitavokunyurula. Hey, utanijua.
Oh, una wivu tu, una lolote mara oh, unaiba hela sijui nini. Mimi sijaiba. Mimi hela nimechukua. Sasa kama wewe una wivu mimi ninavyoenda kule nashikashika videmu wewe utawapiga, subutu uone. Sasa sikiliza mke wangu. Hizo ziko hizi mbili. Naomba moja, wewe naye baki na moja. Au unasemaje mke wangu, mama watoto, I love you so much. Yaani nakupenda mpaka naumwa.
Unaomba moja ya kwako, katafute. Nenda huko kwenye pombe katafute. Kakae tu afu uone kama hizi hela zitakuja tu. Mwangalie kwanza.
Hela kidogo ushaanza dharau na matusi juu. Sasa hivi sasa mimi nanuna cha pombe. Sikufai.
Nisikilize. Koma kuchezea hela zangu. Tena zione kama kituo cha polisi. Ole wako nikuone siku nyingine.
Yeah. Wewe wanawake wengine nao bwana, tayari visenti kidogo dharau kibao tayari hapo ashaniona mimi sina akili hela zake, wakati mimi ndo kinara. Mimi ndo kontawa mwenyewe nilianza kutafuta hela hizo, najenga nyumba, kila kitu fresh, yeye anakaa tu. Sasa vikoba sijui vitundu sijui vinini alivyocheza huko na visenti alivyopata. Na mimi sina akili. Yaani wewe haya yote maisha. So mimi nafuata nini wakati mimi lengo langu hela niende nikabonjoe kama kawaida. Wewe nirudi ndani mimi nikae hapa, hamna kazi.
Akili imesizi haifanyi kazi, nafanya chochote alafu siwazi, yani tibiri tibiri mcharuko visanga majanga.
Ehe, kulikoni mwenzetu? Kwa ina maana hujui wajibu wako. Hujaniachia hela matumizi.
Bwana mimi sina hela bwana. Mimi ndo natoka ndani sasa hivi naenda kutafuta. Sina hata 100 hapa.
Kwa hiyo kuweza. Ulivyotoka hapa kuja nyumbani na hizo fimbo zako, ukuniambia kuna kushindana njia, sijui umenielewa. Sina maneno mengi, sitaki unichanganya kichwa changu. Nachotaka mimi ni hela ya kula. Usiamshe vilivyolala.
Basi kama vitu tubadilishane, wewe mwanaume kwa siku ya leo, mimi ni mwanamke. Alafu wewe ukanitafutie mimi nibaki ndani humu. Niendelee nilale kama unavyolalaga wewe, nizunguke humu kama unavyofanyaga wewe. Uone sasa kama la. Mimi sina hela bwana. Mimi ndo natoka, hamna kisima cha hela humu ndani, labda nimetoka kuamka, nimeenda nimechota au nimechimba hela. Hakuna humu. Ndo naenda kuhangaika kutafuta, sina. Kweli bwana, yani mambo mengine bwana.
Kulea watoto watu kazi bwana. Nishachoka. Hii hapa nauli. Bora nikupe wewe ule, mimi ngoja nitembee kwa mguu. Sio kesi. Shika.
Sasa mimi unanunua nini? Hivyo unajielewa kweli wewe?
Ha? Unakataa buku? Yaani ushukuru hata buku unapewa, wenzio hawapewi hata shilingi 100, unapewa buku unakataa. Andazi moja shilingi ngapi? Shilingi 100. Mandazi matano na juisi ya 500. Hujala bado, hujashiba.
Kwa hiyo wewe unavyoniangalia mimi wa kushindia maandazi, si ndio, na juisi yako? Hivyo unachukulia poa eh? Unanichukuliaje wewe mwanaume? Nitakufurahisha. Naomba niongeze hela.
Sikiliza. Unachukua ibuku uchukue. Kwa sababu mimi nataka niondoke. Na safari ndefu sasa hizi natakiwa niwahi nikafanye kazi nipate hela. Au nataka tuendelee kubishana hapa tukae ibuku yenyewe hii tutagawana. Baada ya wewe ule mandazi matano na juisi, tutakula mandazi mawili mawili na juisi tutagawana nusu nusu. Chagua moja. Ule peke yako au tugawane?
Pasa sitaki masiara yako, mimi sitaki ngonjera zako, nataka hela ya matumizi. Mbona unakopoa hivyo lakini? Kwa nini mpaka tushikane mashati?
Wewe na kichaa eh?
Ah? Unajifanya chizi si ndio? Mimi mwenyewe chizi zaidi yako. Sasa ngoja urudi leo nitakufurahisha. Shenzi wa tabia we.
Naona mpenzi wangu, yaani wewe kila siku unazidi kunawili, unazidi kupendeza, mtoto mashallah. Ah. Kweli na faidi.
Kwa hiyo, hiyo hela utanipa utanipa?
Ah, mama. Si ndo nimefika sasa hivi hata sijapumzika jamani. Hebu niache kidogo basi hata mapigo ya moyo yaende sawa. Unajua mimi nikikuona wewe mapigo ya moyo yanadunda mara mbili mbili. Tatata tatata. Kwa hiyo sasa hivi nitulie kidogo, mambo mengine yanafuata mama.
Nipe hela. Nataka nikalipie kijola baadhi ya rafiki yangu. Kwa toa hizo sasa.
Kwa hiyo sasa hapa inakuwaje? Kwa hiyo ndo nipe nikupe au? Ah, mapenzi yananishinda. Sawa sawa tu, sasa nitafanyaje? Ndio nishapenda hivyo. Kumiliki watoto wazuri gharama. Watu wasingie kichwa kichwa. Yeah.
Hiyo unarudisha nini?
Ah, mama, hii si akiba yangu.
Akiba yako wewe.
Naomba basi hata buku hapo nibaki nayo.
Hela ndogo.
Sasa mimi naondokaje? Basi naomba hata 600 nipate nauli.
Hapana.
Sasa sikiza, nitafanya kama za kanuni movie, mitabacha nisomeiona. Alitembea movie nzima, basi na mimi naomba nitembee, niachie hata 200 basi ninunue karanga.
Hela ndogo.
Kwa hiyo sasa ndo basi tena, ndo ile ishaondoka hivyo. Du. Kwa leo naomba tufanye kazi. Aya, kwa hiyo hela yangu ushachukua. Kwa tunafanyaje sasa?
Kama kawaida.
Hapo mimi ndo nakupendeaga hapo.
Kama kupenda mimi napenda, ile tatizo pesa na mapenzi ya sasa, bila pesa utaenyeka.
We, njoo hapa. Kwa mwanangu unajikuta nani labda? Au issue kuja kunifanyia juzi ile. Wewe umenifanyia kitu kizuri, si ndio?
Sasa Duli, alokuambia uje nani bila kupigiwa simu? Ungesubiri ukapigiwa simu ukaja, yote yasingekukuta. Umekurupuka kama chafya, umekuja pale amekutokea aliyokutokea. Sasa hizi unanilalamikia mimi.
Ah, yani umesikia? Mimi na wewe tumeaidiana kuwa nije. Ushanipata? Dakika ya mwisho unaona umechelewa. Kwa sasa mimi kiupwilu kinaniwasha kimenikaa kwenye kiuno. Kwa kitu cha kufanya nikasema ngoja nimfuate. Lakini kufika kwa namkuta mchizi, mimi sijapenda kile kitu unajua. Yaani sikia, twende nikaichape kisha uende kwenye mishe zako. Bila hivyo tuelewani, nipe 2000 yangu niende.
Basi sawa, sikia. Ongeza hata 500 hapo. Nipate tela sabuni.
Mimi najua huna pesa ya kunilipa. Twende nikaifumwe.
Udangaji, umalaya na wizi, umbea ndani ya Betri Roho, Betri Roho. Hakuna wafadhali, so mkubwa so mtoto wote Betri Roho. Usiombe
Mama! Hey, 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 hey. Bonge la jua. Wewe. Wewe.
Wewe vipi?
Wewe mwanamke, wewe si nikwambia mimi uniamshe.
Mbona umeniganda mpaka sasa hivi? Nimekuambia kabisa niamshe niwahi kwenda nyumbani kwangu. Sasa mimi sasa hizi asubuhi nimelala mpaka asubuhi, naenda kumwambia nini mke wangu?
Kumbe betri